Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii ya Nac Media YouTube, kumbuka kusubscribe, lakini pia kama wewe ni mgeni pia kwenye akaunti yetu ya Instagram, kumbuka kufollow ili unapata habari nyingi zaidi kuhusu mastaa, uchambuzi wa mpira na habari nyingi zinazo trend mtandaoni. Leo nakuletea story inayomhusu Shilole na Mange Kimambi, ambao siku ya leo toka asubuhi pamekuwa na majibizano ya maneno kati ya hawa wawili. Majibizano haya yalianza pale ambapo Mange Kimambi aliposti picha ya Shilole akiwa na mpenzi wake mpya Romy 3D, amemvalisha pete Shilole ya uchumba na kutambulisha penzi lao rasmi. Hivyo wawili hawa walikuwa wapenzi miaka mingi iliyopita mwaka 2009, lakini kwa sasa wameamua kurudi pamoja baada ya Shilole kupewa talaka yake rasmi na aliyekuwa mume wake Uchebe. Na huu ndio ujumbe ambao Mange Kimambi aliuandika asubuhi. Nitakusomea kwa ufupi. Hivi Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani? Unasikitisha. Hivi utatumika na hivi vitoto mpaka lini? Hizo hela za kuwalea hao vijana wenye mama zao si wawekee wanao saving bank jamani? Hivi bongo ndo tuseme wanaume hakuna kabisa? Yani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole anakosa kabisa mwanaume wa maana hadi inabidi aleki mtu ili tu akiite mume. Jamani, kuolewa si lazima ka, alafu hamjui tu mnajizibia kupata mwanaume wa maana kwa kuolewa fasta na hivi vijitu vya ajabu. Ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanaume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu ukajizibia bahati ya kumpata mtu wa maana. Ameandika ujumbe mrefu sana kama unavyoona. Amesema yeye hawezi kukubali kuolewa na mtu ambaye anamhudumia yeye mwenyewe, na ametoa ushauri kwa Shilole asiweze kuendekeza mapenzi kwa vijana wadogo, asubiri saizi yake na ni bora awe single. Hayo ni maoni yake, lakini Shilole kaja juu na kumjibu kwa ujumbe huko kupitia Instagram account yake. Kuna muda ukifika, pesa si kila kitu, ni furaha ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa wa hilo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kutegemea vibabu. Dhambi hiyo iniepuke. I'm young, beautiful and full of energy. Penzi la kudandia ama kushia na mababu au vibabu vilivyooza siwezi, sio vitu vyangu. And beside Romy ni above 30, tena mwenye shughuli zake kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyotafasiri. Samani dada yangu, haya kuhusu wapo wanaotaka huko nje kupata mwanaume wa kumpa walau kikombe cha maji usiku na wapati, maana kiukweli hao mababu hurudi kwa wake zao giza likiingia. Ndio maana hata wewe wamekutokea puani na kukutelekeza ukaibuni. Nimestirika, hicho ndicho ninachojua, yasiyokuhusu usiyajaze. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Shilole kwenda kwa Romy 3D. Lakini hii haijaishia hapo. Mange kapost tena picha ya Shilole ya zamani na kuandika tena ujumbe mrefu sana. Nitakusomea kwa ufupi. Yote uliyoongea hapo ni upumbavu mtupu. Eti umestilika? Ndio huo ujinga, muache. Kulea watoto za watu kuwaita mume ndio umestilika. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke duniani hii anayeweza kosa mwanaume wa kumuoa ikiwa kama kila mwanamke atakuwa tayari kulea mwanaume. Mwanaume wa kulelewa wote ni waoaji. Kwa hiyo usijione special. Ungekuwa special ungepata mume wa kukusaidia wewe, not vice versa. Haya, umesema mimi napenda kuchuna. Sasa kati ya mchunaji na mchunwaji nani mjinga? Yote unaonisengenya mimi na Romy wako yanamfiti. Mimi na Romy wote wachunaji. Mimi ninachuna vibabu vya Marekani, Romy anachuna vibabu vya Igunga. Wewe laana ya kuchuna umeiepuka, ila laana ya kuchunwa umeishindwa kuiepuka. Unajua inabidi uangalie maneno yako kwanza, maana yote ulionichamba mimi naweza kuyatumia maneno hayo hayo kumchamba mumeo. Angalau mimi mwanamke niliandikiwa kuzaa kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho langu. Huyo mumeo je? Ameandika ujumbe mrefu sana, lakini Shilole hajaishia hapo. Amekuja kumjibu Mange Kimambi kwa kuweka picha anacheka sana. Hebu tuendelee kusubscribe na kushare, like and comment ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapoweka. Asante.